Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia sehemu iliyopita, sehemu ya 7, ilikuwa ni pale ambapo wakati msako wa kumtafuta Godi unaendelea huku duniani, kule katika himaya ya Gondoland, Godi alikuwa ameshaanza kuheshimika. Ilikuwa ni mara baada ya kupambana na wale ndege hatari na kuwaua. Na sasa kibarua kilichokuwa mbele yake ilikuwa ni kuongoza jeshi la Gondoland ili kusudi kwenda kupambana na wale Black Woman ambako ndiko waliko akina Amani pamoja na Ino. Kilichoendelea karibu sana, hii ni sehemu ya 8. Tukielekea sasa huko Gondoland, mambo yalionekana kwenda sawa kabisa na watu walionekana sasa kuwa na amani, na huku walikuwa na matumaini mengi kwamba wanakwenda kurudisha bwawa lao la maji ambalo hilo lilikuwa limeshikiliwa na Imelda sambamba na kundi lake. Na walikuwa naamini hivyo kwa sababu walikuwa na muamini Godi, na walikuwa naamini kabisa kwamba yeye ndiye shujaa wao mpya atakayeweza kuwasaidia. Wakati huko duniani wanamtafuta Godi pamoja na hawa akina Amani, na kumbe yeye bwana Godi yuko huko kwenye hii dunia ya kale. Alikuwa anaendelea tu kutetea uhai wake na kujua ni njia gani itakayomfanya arejee tena duniani. Walionekana wananchi walikuwa wanahangaika kujenga uzio wa kuingilia kwenye ngome yao, na huku walikuwa wanafuata maelekezo ya Godi mara baada ya kugundua kwamba wale ndege wanateseka sana na kupoteza maisha kwa sababu ya kelele. Walianza sasa na wao kusambaza kengele kubwa kila kona katika himaya hii na kuweka minara ambayo inawafanya walinzi kukaa na kutazama kila kona kuona kama kutakuwa na hatari yoyote inakuja kwenye himaya yao na kutoa taarifa. Lakini kubwa zaidi walikuwa wamelenga kuwadhibiti hao ndege ambao walikuwa wanaogopa kweli kweli na kuhofia kutokana na kuwaua watu wengi huko nyuma. Walikuwa wanasimamisha hiyo minara ya kengele kubwa kwa ajili ya hao ndege, japokuwa pia ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa taarifa kama watakuwa wanavamiwa na maadui zao wengine. Watu hawa walikuwa na imani sana na Bwana Godi. Utasema sisi vile ambavyo tunaamini ipo siku Masihi atashuka na kuja kutuchukua. Walikuwa wanafanya kila kitu ambacho alikuwa anaelekeza Bwana Godi, na hata kama angesema kwamba wale kinyesi basi wangefanya hivyo kwa sababu hawakuwa na shaka naye tena. Wakati hawa watu wanahangaika na hayo mambo, yeye mwenyewe Bwana Godi kichwani mwake alikuwa anafikiria ni nini cha kufanya ili kusudi apate kuwajua kwanza hao maadui ambao walikuwa wanataka kupambana nao, ili kusudi aweze kuona kama atafanikiwa ama atashindwa. Alikuwa anatamani sana hata kutoroka kusudi akimbie hiyo aibu, kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa kinamchanganya ilikuwa ni kutojua bado hao maadui watakuwa ni akina nani, na bado alikuwa anasikia tetesi za kwamba hao akina mama sio watu wazuri kabisa na wana balaa la mwaka na sio la siku. Wakati watu wanaendelea tu huko nje na ujenzi, alionekana Bwana Godi alikuwa chumbani kwake, alikuwa anafikiria nini cha kufanya. Mara akaingia Chongi akiwa mkononi ameshikilia kitabu ambacho hicho kilikuwa kimefunikwa vizuri kabisa na kitambaa chekundu. Alifika na kisha kukiweka mezani kitabu hicho, na kisha alimtazama Godi usoni kama ishara ya kumuuliza kama alikuwa anakifahamu hicho kitabu au la. Kilikuwepo kwenye begi langu hiki kitabu, Godi alizungumza pale tu, na huku alikuwa anawahi begi lake na kuanza kulipekua, lakini hakufanikiwa kabisa kukiona kitabu hicho. Akarejea tena pale mezani na kisha kuanza kukitazama, na ni kweli kabisa aligundua ndio kile kile kitabu chake ambacho alikuwa amepora kule duniani. Alianza kukifunua na huku alikuwa haamini kabisa, maana alikuwa anajua shughuli ya hicho kitabu na ndicho kilichomfanya yeye akawa hapa siku ya leo. Unakifahamu vizuri hiki kitabu kwani? Chongi alimuuliza pale swali Godi. Hapana, sikifahamu. Ni kwa nini ukifahamu? Aliuliza pale Chongi kwa mshangao kidogo. Kusema kweli kabisa ni hadithi ndefu, Godi alijibu vile tu, na huku alikuwa anafunika na kukitupia kitandani kwake kitabu kile. Lakini kuna jambo hapa nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Alizungumza vile Chongi, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na kutazama na tu na Godi. Godi alibaki alikuwa anamtazama Chongi na huku alikuwa anamshangaa kwa sababu hakujua kabisa kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza kwa muda ule kilikuwa na kitu gani. Hivyo na wafahamu watu ambao wanatakiwa kwenda kupambana nao ili kusudi kukomboa jamii ya watu wetu? Chongi alimuuliza vile swali Godi, ambaye huyu alibaki alikuwa anamtazama tu kwa mshangao. Naomba nisikilize vizuri kabisa ile swala kwa makini sana. Alizungumza vile Chongi na huku alikuwa anakaa vizuri. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea nyuma ya pazia ukiachana na kukomboa maji yenu yanayoshikiliwa na maadui zenu? Kuna kitu kingine ama? Ni zaidi ya maadui. Na naposema hivyo namaanisha kwamba sio watu wa kawaida kabisa wale. Alizungumza vile Chongi na huku alikuwa anakaa kwenye kiti vizuri. Godi ikambidi sasa kwanza tulie, na huku macho yake alikuwa anaonekana kumtazama kwa makini Bwana Chongi kwa kile ambacho alikuwa anazungumza muda ule kwenye kile chumba. Walitulia tu kutazamana kwa muda, na muda ule alikuwa anaonekana Godi alikuwa anamtazama bado Chongi na kuendelea kuchanganua kile ambacho alikuwa amezungumza. Wale watu ni wanawake wa shoka sana wale, na wanaishi kwa kuamini kile ambacho wanakiamini wao. Wakihitaji jambo lao basi siku zote wanaamini lazima walipate tu. Kwa ufupi ni kwamba wale wanawake wanaamini kwamba wao ndio watu pekee wenye haki kwenye hii ardhi. Chongi aliendelea tu kufafanua na kumfanya mwenzake aingiwe na hofu. Kwa sasa wanataka kuniambia kwamba wanawake wanawazidi uwezo hawa askari wetu wote ambao wako hapa? Aliuliza vile swali Godi. Chongi alicheka sana na kukaa vizuri tena, na huku macho yake yote alikuwa amemwelekezea Godi. Godi alikuwa anashangazwa kwelikweli na kile kicheko cha Chongi, akajikuta kama alikuwa anajiuliza kichwani mwake bila kupata majibu sahihi, na kumfanya sasa tulia aendelee kusikiliza kile ambacho ataelekezwa. Wale ni wanawake tu kwa mwonekano wao, lakini ndugu yangu, wale ni watu hatari sana nakwambia, na uhatari wao unakuja kwenye silaha ambazo wanatumia. Alizungumza pale Chongi. Godi kwanza alishusha pumzi ndefu na kuanza kuhisi kwamba kumbe kuna kazi ngumu iko mbele yake. Na sijui kabisa hata utatumia akili gani ndugu yangu ya namna ya kuweza kuwadhibiti wale wanawake. Lakini mimi naamini kabisa kwamba hakuna kilicho bora bila kuwa na udhaifu. Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Alikuwa anazungumza pale Chongi na kisha alisita na kutazama kile kitabu ambacho alikuwa ametupia Godi pale kitandani. Nini tena? Godi aliuliza pale kwa mshangao. Wale wanawake wanahitaji sana hiki kitabu, na bado sijajua ni kwa nini wanakihitaji. Lakini mbona hiki kitabu mimi ndio nimekuja nacho huku? Ni kweli kabisa wao ndio wamekileta, lakini kinavyoonekana kilitokea huku kabla ya kuwa nacho wewe huko duniani. Kivipi sasa, na inawezekana vipi hiyo? Godi alikuwa anauliza vile maswali ya papo kwa hapo. Tuachane kwanza na hayo. Nataka nikueleze na kukupatia mbinu rahisi ambayo wataweza kuwashinda bila kuingia nao kwenye vita. Alizungumza vile Chongi, na huku alikuwa anafanya Godi akae vizuri kusikiliza. Wakati tunakwenda kufanya mazungumzo ya amani na wale watu, wewe unatakiwa kufanya biashara ya hiki kitabu, lakini kwa masharti ya kurudishwa bwawa letu la maji. Chongi alikuwa anazungumza vile kwa umakini mkubwa kweli kweli. Godi aliguna tu na kuonekana kama mwenye mashaka juu ya ushauri huu wa Chongi. Na itakuwa ni njia sahihi zaidi ya kumaliza mgogoro kati ya sisi na wao, na itafanya watu wetu wapone na kupoteza maisha. Na je, kama nitafanya kinyume na hivyo itakuwaje? Godi aliuliza pale swali. Kama utaamua kufanya kinyume na hivyo, basi hakuna mtu yoyote atakayepona katika himaya yetu. Yaani inamaanisha kwamba mpaka wewe unaweza kupotea kabisa. Alikuwa anazungumza pale Chongi. Ukimya ulipita na kila mtu alikuwa anaonekana kuwaza juu ya yale mazungumzo yao, na aliyekuwa anaonekana kufikiria sana alikuwa ni Godi, kwa sababu kichwani mwake alikuwa anajua bila hicho kitabu basi hawezi kurejea tena kule ambako alikuwa ametoka, na hakuwa anajua jinsi gani anaweza kurejea huko duniani. Basi sawa, nimekuelewa. Lakini vipi sasa mimi naweza kurudi nilikotoka ama? Hata wao wanaonekana kabisa ni watu wa jamii yako wewe. Kwa hivyo nyinyi kwa pamoja mtajua jinsi gani ya kurejea mlikotoka kwa kupitia hicho kitabu. Na hiyo itakuwa ni njia sahihi kuliko akichukue wao kwa nguvu. Ina maana kwamba wao watarejea duniani na kisha kukuacha wewe.
Basi sawa, nimekuelewa, alizungumza vile Godi, na huku alikuwa anatazama kile kitabu. Basi mimi naomba nikuache, alizungumza vile Chonge, na huku alikuwa anasimama. Waliagana Godi pamoja na Chonge na kisha aliondoka zake akimwacha Godi alikuwa anakishangaa tu kitabu kile kwa muda, na mwisho wa siku alifanikiwa kulala. Tukirejea tena huku kwenye dunia yetu ya kawaida, ilionekana gari ya polisi ilikuwa inasimama nje ya hospitali ya rufaa, na watu walishuka, na huku kila mtu alikuwa na shauku ya kwenda ndani kutazama hizo maiti za hao watu ambao hao wanasemekana kwamba walikutwa walikuwa wameuawa. Groli alikuwa yuko pembeni ya Frenki, walionekana walikuwa wanaingia ndani ya hospitali. Walikwenda kukutana na muuguzi wa zamu ambaye huyu alikuwa anaonekana kuendelea kuwapatia majukumu wauguzi wenzake waliokuwa wanaonekana kuwa busy tu muda wote. Karibuni sana jamani, muuguzi alizungumza vile, na huku alikuwa anakwenda kusimama mbele ya Inspector James. Mimi naitwa Inspector James, ni inspekta wa jeshi la polisi, nimekuja hapa kwa ajili ya kutazama maiti zinazosadikika kwamba ni za majambazi. Inspector James alizungumza vile, na huku alikuwa anamuonyesha kitambulisho muuguzi. Nifuateni, muuguzi alizungumza vile, na huku alikuwa anaanza kutembea kwenda kule ambako alikuwa anatakiwa kuwapeleka. Ni kweli kabisa walitembea kwa hatua za haraka haraka mpaka kwenye mlango wa chumba cha kuhifadhia maiti, na kisha walisimama hapo, na huku kila mtu alikuwa anaonekana kushusha pumzi kwa kuonyesha utayari wa kuingia kwenye hicho chumba cha mbele yao. Lakini hata kabla hawajaingia, mlango ulifunguliwa. Alitoka askari mwingine ambaye huyu alikuwa anatikisa kichwa chake. Inspector Nasra, Inspector James alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama huyo Nasra ambaye alikuwa amevalia sare za jeshi la polisi. Kuna kitu kingine kigeni kabisa kimeibuka kwenye hizi maiti, Nasra alizungumza vile, na huku alikuwa anasimama pembeni ya James. Ni kitu gani tena? Wanaonekana wameuawa na watu wasiojulikana, na wa watu ndio wale waliofanikiwa kuiba kile kitabu kwenye maktaba ya taifa. Mmejuaje sasa nyinyi? Tumejua kwa kutumia CCTV kamera zilizopo kwenye ile jengo la maktaba, alikuwa anazungumza na Inspector Nasra. Inspector James kwanza alishusha pumzi na kumtazama Nasra usoni. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameishiwa kabisa cha kuzungumza. Na vipi kuhusu huyo mtu aliyopotea katika mazingira ya kutatanisha? Mnaendeleaje na kesi yake ya uchunguzi? Inspector Nasra aliuliza vile swali. Kusema kweli mpaka sasa haijulikani kabisa ni wapi alipo, na tumejaribu sana kwenda kwa wale waliosadikika kwamba waliondoka naye usiku, lakini nako tumekutana na mambo ambayo hayaelezeki kabisa. Alikuwa anazungumza vile James, na huku alikuwa anaonekana alikuwa amekata tamaa kabisa. Kwa nini unasema hivyo? Wale watu hawapo na haijulikani kabisa wamepotelea wapi, lakini na wao wanaonekana ndio walioiba kile kitabu maktaba. Unasemaje? Nasra alidakia vile kwa kuuliza kwa mshangao. Ndio hivyo Inspector Nasra. Kila mtu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amechoka kweli kweli na kuanza jambo lake, kwa sababu habari hizo ambazo alikuwa amekutana nazo hapa hospitali zilikuwa ni za kushangaza sana. Zilikuwa ni habari ambazo zinafanana, lakini zilikuwa zinawahusu watu wenye makundi mawili tofauti, na ndio maana kila mtu alikuwa amebaki alikuwa anashangaa na taarifa ya mwenzie. Hapa lazima kuna jambo ambalo liko nyuma ya pazia, ndio ambalo linatusumbua kupata ukweli wa hili jambo. Nasra alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Inspector James. Na tunahitaji kulitatua hilo jambo, Inspector James alijibu vile. Nahitaji kupata vithibitisho ambavyo mmekutana navyo huko, Inspector Nasra alizungumza vile, na huku alikuwa anaondoka kwenda kwenye gari yake, na huku nyuma alikuwa anafuatiwa na Inspector James. Kwa sasa huyo mtu aliyepotea kwenye mazingira ya kutatanisha tunafanyaje kupata ukweli? Inspector James aliuliza vile swali. Niachie mimi hiyo kazi Inspector James. Uendelea tu kufuatilia kujua ni nani aliyeiba kitabu kule kwenye maktaba ya taifa, yaani aliyefanikiwa kutoka na kile kitabu maktaba kati ya haya makundi mawili, na ni njia gani wametumia mpaka wamefanikiwa kuiba kile kitabu. Sawa, hakuna shida, alijibu vile Inspector James, na huku alikuwa anampatia baadhi ya ushahidi uliopatikana kwenye nyumba ambayo walikuwa wametoka kuikagua.
Mara baada ya kukabidhiana vitu vyao na kila mtu alikuwa sasa anaendelea na kazi yake, na huku alikuwa anaonekana kutatizwa sana na hilo swala la kupotea kwake na Godi. Yaani hawa watu wanaonekana kabisa kwamba wameuawa na watu ambao ndio walioondoka na Godi. Inspector James alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amesimama mbele yake na Glory ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amenyong'onyea kabisa. Inawezekana vipi kawa hivyo afande? Glory aliuliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Nahitaji kujua kitu kwa mara nyingine tena hapa jamani. Alikuwa anazungumza pale Inspector James. Alisita na huku alikuwa anasimama vizuri na macho yake yalikuwa kwa Saidi. Hii yote ni kwa sababu anahitaji kujua ukweli na kutusaidia kuweza kumpata ndugu yenu. Saidi alikuwa anaonekana kumtazama Inspector James kwa hasira na kumsogelea karibu, na huku alikuwa amekunja uso wake kweli kweli. Hivi afande, huna matatizo ya kusahau ama kuna kitu kingine ambacho unahitaji kutokea kwetu sisi? Saidi aliuliza pale kwa sauti ambayo ilikuwa na jaziba kweli kweli. Shemeji, tulia kwanza, tuliza jaziba basi. Glory aliamua kuingilia kati kusudi kumtuliza shemeji yake Saidi. Ngoja kwanza shemeji, kwa sababu afande hapa nakuta simuelewi hili swala, tushajibu mara kadhaa na sasa hivi ni mara ya tatu tunamjibu anauliza swali hilo hilo tu. Nisikilize kwanza ndugu yangu. Nauliza hivi ni kwa sababu ya msaada wangu kwenu tumpate Godi. Inspector James alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatulia kwa sababu aliona kabisa jamaa walikuwa wameshaanza kupandisha jaziba zao. Hata kama ni hivyo afande, sio kwa swali kama hilo kila wakati. Yaani kila mara unauliza swali hilo hilo, kila mara unauliza swali hilo hilo. Inspector, naomba tuendelee na shughuli yetu ili kila mmoja ajue anatakiwa kufanya kitu gani. Alizungumza vile Frank na huku alikuwa anamtuliza rafiki yake. Mkuu, mkuu. Mara ikasikika sauti ya askari mwingine alikuwa anakuja upande ambao Inspector James alikuwa amesimama, na huku alikuwa ameshikilia ganda la risasi pamoja na baadhi ya risasi pia. Watu wote kwanza walibaki walikuwa na mshangao tu huyo askari, na kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua askari huyo alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani ambacho kinaweza kuwasaidia wao kujua ndugu yao Godi alipo ni wapi. Tumeweza kugundua kwamba hizi risasi pamoja na maganda yake zinalingana na zile silaha ambazo tulizikuta kwa wale watu wanaosadikika kwamba ndio wameondoka na Godi mkuu. Askari huyu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonyesha huo uthibitisho. Kila mtu alitulia tu na kumtazama James kuona atazungumza kitu gani, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuona kama kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimejificha nyuma ya pazia. Hizi ni habari mpya kabisa sasa. Inspector James alizungumza vile na huku alikuwa anatazama zile risasi na maganda yake. Inawezekana kweli kabisa watu watakuwa wamechukua kile kitabu kutokea kwa hawa watu Glory alidakia vile. Inawezekana kwa hicho ambacho anachozungumza. Lakini sasa inakuwaje Godi akahusishwa na haya mambo? Ni kwa nini wapotee naye? Inspector James alikuwa anauliza vile na kuwafanya watu wote wabaki walikuwa na shangaa tu. Yaani kwamba kuna kitu ambacho Godi atakuwa anajua kuhusiana na hicho kitabu ama namna gani? Frenki aliuliza vile swali na huku alikuwa na mashaka kidogo. Ya, inawezekana. Inspector James aliunga mkono hivyo. Unazungumza kitu gani wewe? Saidi alimuuliza pale mwenzake mara baada ya kumuona kama alikuwa anataka kuungana na James. Ndio kweli wa brother, kwa vile ambavyo inaonekana. Frenki alijibu vile na huku alikuwa anamtazama rafiki yake Saidi. Hapa inabidi sasa turudi kule nyumbani kwa Godi. Inspector James alizungumza vile na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kwenda kwenye gari. Saidi, Frenki pamoja na Glory walibaki walikuwa wanatazamana kwa muda, ndipo sasa na wao walipoanza kutembea kumfuata Inspector James kwenda kwenye hilo gari. Wakati huo alionekana Saidi alikuwa anamtazama mwenzake kwa jicho la hasira. Alikuwa anaona kama wanataka kujiingiza na kumuingiza mwenzao kwenye matatizo vile. Hivyo najua kile ambacho kitakachotokea mara baada hiki kitu kuthibitishwa. Saidi alikuwa anamuuliza vile rafiki yake Frenki wakiwa wanaenda kwenye hiyo gari. Kwani una wasiwasi ama? Nina wasiwasi mkubwa tu. Hawa jamaa hawana dhamana kabisa wala urafiki na watu wa kawaida. Usijali, mimi namwamini sana Godi. Hawezi kufanya huo upuuzi kabisa.
Lakini tunaona kabisa kila kitu kinakwenda kuangukia kwake, kwamba naye anajumuisha kwenye hao wahalifu. Hana huo ujanja wa kufanya haya yote. Namjua vizuri kabisa Godi. Haya sawa, alijibu vile Saidi, na huku alikuwa anaingia ndani ya gari na nyuma yake alikuwa anafuatiwa na Frenki sambamba na Groli, na kila mtu alikuwa anaonekana kabisa alikuwa amechoka na ile mizunguko ambayo alikuwa ameipiga kwa siku hiyo. Ilikuwa hakuna kulala kabisa wala hakuna kupumzika, kwa sababu alikuwa anatakiwa kuwasaidia polisi mpaka kupata ukweli, kujua wapi ambako amekwenda Godi, maana bila hivyo angebaki kwenye matatizo na kubaki kwenye maswali magumu. Halo? Alisikika Glory alikuwa anapokea simu na huku alikuwa kwenye gari wakielekea kwa Godi. Halo mwanangu, vipi, uko wapi? Ilisikika sauti ya mwanamama kuashiria kwamba alikuwa ni mamake na Glory. Mama, tuko kwenye gari hapa tunaelekea nyumbani kwa Godi. Glory alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anatazama nje kupitia dirishani na gari ilikuwa inazidi kuchochea mwendo zaidi. Na vipi mwanangu, tayari ameshapatikana ama? Hapana mama, bado hajapatikana, lakini tunaelekea kwake kufanya uchunguzi vizuri. Lakini hiyo si kazi ya polisi mwanangu, imekuwaje uende na wewe? Tunawasaidia hao polisi mama, ili kusudi kazi iweze kuwa rahisi. Oh, sasa binti yangu, mpaka huyo mpenzi wako atakapopatikana sutakuwa umeshaisha huo mwili mwanangu kama mwanasesere. Hapana mama, wala usijali, mimi niko sawa tu mbona. Basi sawa, unanijulisha mwanangu. Alizungumza vile mamake na Glory kwenye simu hiyo kwa unyonge na kusikika alikuwa anamwonea huruma kweli kweli mwanae. Sawa mama, baadaye. Alizungumza vile Glory na kisha alikata simu na kubaki kwenye mawazo. Watu kwenye gari hii walikuwa wako kimya kabisa na kila mtu alikuwa anaonekana kuwaza jambo lake kichwani. Lakini kwa mwonekano walionekana kabisa kwamba walikuwa wanawaza swala hili la Godi kwa sababu lilikuwa linawashanganya wote kweli kweli. Mwendo wa gari hilo ulikuwa ni mrefu sana na kila mtu alikuwa anaonekana kuchoka sana, na mwisho wa siku alianza sasa kuona mandhari ya Uswahilini kudhihirisha kwamba sasa wako kwenye mita yake na Godi, na walianza kupokelewa na baadhi ya makelele kutoka kwenye kichochoro kimoja. Kelele zilikuwa zinasikika ikimaanisha kwamba kuna mtu alikuwa anafukuzwa. Huku nako walikuwa wanashuka kwenye gari, na ile wanashuka tu mara wakaona mtu alikuwa anatoka kwenye kichochoro cha mbele yao, na huku alikuwa amekamata kuku mkononi, na ile anachomoka tu jiwe kubwa aina ya tofali likaonekana kuja na kutua ukutani na kupasuka. Kwanza kila mtu alishtuka na kubaki alikuwa anashangaa tu kwa mshangao mkubwa, huku yule jamaa ambaye alikuwa amekamata kuku alikuwa anapita kwa kasi na kuteleza, lakini mwanamume alinyanyukia chini kwa chini na ile anakaa sawa tu. Akajikuta alikuwa anaacha kiatu chake kilichokatika na kula chochoro nyingine, na huku hana habari kabisa kama alikuwa amepishana na askari. Hawa askari wenyewe waliokuwa wanaongozana na kina Glory nao walibaki walikuwa na shangaa tu, kwa sababu waliona kwamba yalikuwa ni maajabu na kushtushwa na hilo jiwe sambamba na huyu jamaa aliyekuwa amekatiza kwa kasi mithili ya roketi mbele yake. Kabla hawajakaa vizuri, mara likaonekana kundi la watu walikuwa wanakuja na silaha zao. Kuna walioshika mawe, mapanga, nondo na wengine walikuwa wameshika miiko, ili mradi wapate nafasi ya kushiriki kwenye hilo zoezi la kumkatisha mwenzao umri wa kuishi duniani. Kwanza walipojitokeza na kuwaona baadhi ya askari wachache wamevaa sare zao, wakastuka kweli kweli na wao na wakasita kwa muda wa sekunde kadhaa. Ndipo sasa mmoja kutokea nyuma akasikika akiwa anaropoka na kuja mbele ya wenzake. Yaani kwamba mnaogopa ama? Mnaogopa kitu gani? Hayo mavazi hata baba anayo. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo mmoja, na huku alikuwa anapita mbele ya wenzake, na alikuwa ameshika jiwe kubwa aina ya kokoto na kuwapita akina Saidi na kuendelea kumkimbiza yule mwizi. Mara baada ya kusikia maneno hayo na kumwona mwenzao alikuwa amekatiza na kuendelea kukimbiza yule mwizi, nao hao wengine sasa wakaanza kupita kwa kasi bila kujali wale askari ambao walikuwa wameduaa. Walikuwa na washangaa tu na kujiuliza wafanye kitu gani, kwa sababu huyo mwizi aliyekuwa anakimbizwa kama akikamatwa basi kitakachomwokoa ni Mungu tu, la sivyo kifo itakuwa ni haki yake. Vipi afande, tunashika lipi sasa hapa? Frenki aliuliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Inspector James ambaye huyu bado alikuwa anashangaa tu wale watu akipita mbio mbio kwenda kichochoroni. Kwani kilichotuleta sisi huku Uswahilini ni kitu gani? Saidi naye aliuliza vile swali. Mbona mna maswali mengi hivyo vijana?
Inspector James naye aliwauliza vile swali akina Saidi. Jamani, hebu tuendeni basi sehemu husika tuliopanga kwenda. Groli alizungumza vile na huku alikuwa anatangulia mbele. Wengine walipoona mtoto wa kike alikuwa ametangulia, nao sasa walianza kumfuata nyuma nyuma, na huku alikuwa anashangaa ile mitaa. Walikuwa wanatazama nyuma kule ambako walikuwa wamekimbilia wale wananchi wenye hasira kali kwa ajili ya kumkimbiza mwizi ambaye alikuwa ameiba kuku. Yaani huko ndiko kunaitwa Uswahilini kweli kweli. Mtu anakufa kwa kuiba kuku tu wa shilingi 15,000. Na ndio hivyo, utafanya kitu gani sasa? Na wakati maisha magumu ndio yanafanya mtu kuwa mwizi. Kama hutoiba basi siku hiyo hakuna kula. Na kama usipokula basi ujue unazidi kulichungulia kaburi lako na utazikwa na kusahaulika kabisa kama walivyosahaulika wale wengine waliokwisha tangulia mbele za haki. Walianza kusogea sasa hadi kwenye uzio wa nyumba ambayo alikuwa anaishi Godi na kusimama, na huko kila mtu alikuwa anamtazama mwenzake. Kilichokuwa kinasubiriwa hapo ilikuwa ni nani atakayeanza kubisha hodi, kwa sababu ilionekana geti lao lilikuwa limefungwa kwa ndani. Walitazamana kwa muda kidogo, ndipo sasa Groli alipoamua kugonga geti, na huku wenzake wote walikuwa wanamtazama na kusikilizia atakayejibu huko ndani ni nani. Karibu, ilisikika sauti ya mama mwenye nyumba anayefahamika kama Bitunu alikuwa anajibu vile. Watu walitulia na kisha wakatupia macho ndani. Alionekana Bitunu alikuwa anatoka ndani mwake na kuanza kutazama kila kona kwenye geti lake. Alikuwa amevaa miwani yake mikubwa, lakini bado alikuwa anaona kwa shida na kuendelea kujiuliza kulikuwa na nani getini. Na mara baada ya kujiuliza kwa muda na kujiridhisha, akaamua sasa kuanza kupiga hatua kusogea getini, na huku alikuwa amekunja uso wake kuonyesha kwamba bado alikuwa anajiuliza na alikuwa hajajua ni akina nani walioko mahali pale. Shikamoo bibi. Groli alianza kusalimia vile na kumfanya Bitunu asimame na kutengeneza miwani yake vizuri na kisha alijibu. Marhaba. Unaendeleaje bibi? Groli aliuliza vile swali. Naendelea vizuri kabisa, lakini si nilikwambia bado hatujamaliza kujaza lile pipa ama? Bitunu aliuliza vile swali na huku bado alikuwa ni mwenye mshangao. Na wakati huo wote anazungumza na Groli, unaambiwa kwamba hakuwaona akina Side. Yeye macho yake alikuwa anamtazama Groli tu mwenyewe na sio hao watu wengine. Pipa la nini tena bibi? Groli aliuliza vile swali kwa mshangao. Wewe si ndio umetoka hapa muda sio mrefu kuulizia matakataka ama sio wewe? Hapana, sio mimi bibi. Mimi ndio kwanza nafika sasa hivi. He, kumbe ndio hivyo. Lakini kweli bwana yule alikuwa ni wa kiume. Na hivi ni wa kike ama wa kiume? Bibi aliuliza vile swali na kuwafanya watu wote watazamane kwanza, na Frank alijihisi kucheka lakini alikuwa anajikaza. Kumbe huyu bibi ni chenga tu eh? Saidi alikuwa anamuuliza vile Frank kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anamtazama huyu bibi kwa jicho la chini chini. Basi hapa kuna tatizo mzee. Franki alijibu vile na huku alikuwa anamtazama Saidi kwa jicho la wasiwasi, na huku bado alikuwa anatamani kuendelea kumtazama Bitunu ambaye huyu alikuwa anasubiri ajibu kutokea kwa bibi ya Groli. Bibi, mimi hapa ni mpenzi wake na Godi, na huwa anakuja hapa mara kwa mara. Groli alijitambulisha vile na huku alikuwa anamtazama Bitunu. Huo ndio nimesha kukumbuka sasa bibi. Bitunu alizungumza vile na huku alikuwa anafungua geti. Mara baada ya Bitunu kufungua geti, na ndipo sasa alikutana na akina Inspector James sambamba na askari wengine walikuwa wamesimama wakimtazama bila kuzungumza jambo. He, na mbona watu wengi kama wanasubiria ujira kutoka kwa mmiliki wenu? Ah, bibi shikamoo, sisi ni askari, nafikiri tulikuwepo hapa kwa ajili ya uchunguzi wa upotevu wa mpangaji wako. Inspector James alizungumza vile hata kabla wengine hawajazungumza. Mpangaji wangu nani tena? Mama Juma ama mumewe? Mpangaji wako Godi bibi. Huyu mwanaharamu huyu ambaye hataki kabisa kunilipa kodi yangu ya nyumba miezi yote. Alizungumza pale bibi kwa sauti ambayo ilikuwa ni sauti yenye hasira. Kwanza kila mtu alibaki kimya tu wakiwa na tafakari yale maneno ya Bibi Tunu ambayo yalikuwa yanamtoka kwenye damu yake, utasema kuna kitu ambacho alikuwa ameahidiwa kama akizungumza hayo yote. Waliingia ndani ya uzio wa nyumba na huku wote macho yao yalikuwa kwenye mlango wa chumba cha Godi, kwa sababu walikuwa hawaamini kabisa kuona mlango umefungwa maana walijua kwamba jamaa anaweza kuwa ndani pengine. Jamani, naombeni mnisaidie huyo mtu apatikane, kwa sababu pesa yangu ya kodi hataki kunilipa siku zote. Bitunu alikuwa anazungumza vile na kumfanya sasa Glory amsogelee na kisha kumvutia pembeni. Unamdai shilingi ngapi kwani bibi? Glory alimuuliza vile Bitunu kwa sauti ya chini. Unafikiri kwamba namdai pesa ndogo? Miezi 6 yote hajanilipa hata shilingi 100, na bila kutokea hili sekeseke nilikuwa natoa vyombo vyake vyote nje. Sawa bibi, sasa naomba nisikilize mimi. Nikusikilize wewe kama nani sasa? Bibi alikuwa na hoja vile. Wakati Glory akiwa anazungumza na Bitunu, huko dirishani alionekana Baba Juma na mke wake walikuwa wanachungulia tu nje, walikuwa wanafuatilia hayo mazungumzo kwa karibu kabisa. Kwani si alishakulipa ama? Mama Juma alikuwa anamuuliza vile swali mumewe kwa sauti ya chini, na huku alikuwa bado wako dirishani. Kwa hivyo sasa kama alishanilipa? Baba Juma naye aliuliza vile swali. Basi baba yaishe. Mama Juma alijibu vile tu, na huku alikuwa anatoka pale dirishani akimwacha mumewe alikuwa anaendelea kushuhudia mchezo kamili huko nje. Mimi ni mpenzi wake na Godi bibi. Nahitaji kumsaidia kupunguza deni lake la kodi ambalo anamdai. Glory alizungumza vile na huku alikuwa anafungua pochi yake na kuanza kuhesabia baadhi ya noti ambazo alikuwa nazo. Bitunu akajikuta alikuwa anapoa na kuanza kujichekesha mwenyewe kama mwendawazimu, na wakati huo huko dirishani alionekana Baba Juma alikuwa anajichekia mwenyewe na alikuwa anafunika pazia lake, na huku alikuwa anajitengeneza kutaka kutoka nje ili aende kwa Glory naye kutangaza shida zake. Kwa hiyo hapa bibi, nafikiri kwamba utakuwa na mdai 150,000 tu ndio itakuwa imebaki. Hapa sasa mjukuu wangu, hata ukisema kwamba akae miezi 6 mengine bila kulipa sawa tu. Bitunu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamalizia kuhesabia pesa zake. Usijali kabisa bibi, hiyo iliyobakia nitaleta mimi mwenyewe, wala upaswi kuwa na wasiwasi kabisa. Glory alizungumza vile tu na huku alikuwa anamtoa wasiwasi Bitunu na kurudisha pesa ambazo zilikuwa zimesalia kwenye pochi yake. Basi sawa mjukuu wangu, inatakiwa sasa wapangaji wangu wote wawe ni wanawake tu kama wewe, sio kama wanawake wengine hawa wake wa kina Baba Juma hawa, wanawake wa hovyo tu hawa. Bitunu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaondoka kwenda ndani kwake, na wakati huo Baba Juma mwenyewe na yeye alikuwa anatoka ndani, na huku alikuwa anamkata jicho la kisirani mama mwenye nyumba wake. Huku mlangoni sasa Inspector James pamoja na askari wengine walikuwa wanafanya utaratibu wa kufungua mlango, na huku kulikuwa kumezungushiwa ule utepe wa polisi kuonyesha ya kwamba eneo hilo liko chini ya polisi na uchunguzi bado ulikuwa unaendelea. Waliingia mpaka ndani kabisa baadhi ya askari sambamba na kina Saidi, na huku Glory alikuwa amebaki nje akiwa anazungumza na huyo Baba Juma. Na huku Glory alikuwa amebaki nje anazungumza na huyo Baba Juma. Yaani kwamba na wewe ulikuwa unamdai pia Godi ama? Glory alimuuliza vile Baba Juma. Ndio maana yake nilikuwa namdai. Asa mbona deni ambalo mimi nilikuwa najua ni la huyu mama mwenye nyumba tu basi na sio wewe? Labda atakuwa aliona aibu tu kukwambia, lakini mimi nilikuwa namdai. Kwa nini aliona aibu kuniambia? Sasa unaniuliza mimi binti, jamani nitajuaje? Basi sawa, nimekuelewa. Lakini kwa sasa sina pesa za kukupatia. Naomba univumilie tuendelee kupambana kumtafuta Godi apatikane kwanza pesa zako, na nakuahidi kwamba nitakulipa mimi mwenyewe. Aisha, wewe msichana hauna akili kabisa wewe. Baba Juma alizungumza vile kwa hasira na hamaki mpaka wale askari ambao walikuwa wamesalia pale nje walibaki walikuwa na mshangao tu. Kwa nini unasema kwamba sina akili? Yaani yule mama pesa zake zote umemlipa leo leo, alafu mimi deni langu mpaka huyo mpuzi mwenzako apatikane? Hivi hapo utakuwa na akili kweli wewe? Sasa kama pesa sina hapa nifanyaje? Hauna pesa kivipi sasa wakati nimekuona unaweka minoti kwenye pochi yako hapa? Lakini hizi zina matumizi yake baba, si ndo kama haya ya kulipa madeni ya mpenzi wako ama matumizi gani mengine? Alikuwa anazungumza pale Baba Juma na huku alikuwa anamsogelea zaidi Glory. Ilibidi sasa askari waingilia kati na kwenda kumzuia Baba Juma na kumtoa Glory kwenda kusimama naye kwenye mlango wa chumba cha Godi, na huku Baba Juma mwenyewe alikuwa amechukia kweli kweli kuona hali hiyo. Wakati Baba Juma akiwa amekaa kwenye kiwambaza cha mlango wake, Alionekana mke wake alikuwa anatoka ndani na huku alikuwa anacheka na kumwaga maji kwenye sufuria ambalo hili alikuwa ameshikilia mkononi mwake. Mama Juma alianza kumcheka mumewe na huku alikuwa anamwaga yale maji kwenye sufuria, na mumewe alikuwa anamkata jicho moja baya kweli kweli la kisirani, lakini alishindwa kuzungumza kutokana na hasira. Dhuluma mbaya sana jamani, kuna muda hata haifai. Mama Juma alizungumza vile na huku alikuwa anataka kurejea ndani. Wewe unazungumza kitu gani wewe? Inamaanisha kwamba hujui ni kitu gani ambacho unazungumza? Mtoto wa kiume unang'ang'ania tu pesa ya mwanamke mpaka mishipa ya shingo na kutoka, huoni hata aibu? Alafu wewe mwanamke usinipatie kesi hapo ujue. Baba Juma alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kusimama, na huku kidole chake kilikuwa usoni kwa mwanamke. We, hebu jaribu sasa uone. Nafikiri umeshanisahau vizuri eh? Nitakuvuruga vuruga sasa hivi Baba Juma, nakwambia kabisa. Mama Juma alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameshika kiuno na jicho la roho mbaya lilikuwa limemtoka kumwelekezea mumewe. Basi Aisha mke wangu. Baba Juma alizungumza vile kinyonge tu na huku alikuwa anaingia ndani kimya kimya. Wakati Baba Juma pamoja na mke wake wanaingia ndani, huku nako Glory alionekana alikuwa anasukuma mlango kuingia chumbani kwa Godi ili kusudi kuweza kuungana na kina James kupata kuona kilichojiri kwa makini huko ndani. Waliendelea tu kukagua kila sehemu na kila mtu alikuwa yuko makini kweli kweli kutazama kama wanaweza kuona kitu kingine cha kuwapatia angalau hata pointi ya kuanzia. Hebu subiri kwanza mara moja. Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anamzuia Frank asipige hatua kwenda mbele. Wote walisimama na kubaki alikuwa anamtazama tu Saidi ambaye huyu alikuwa anatazama vyema kwenye sakafu na kugundua kama kulikuwa na kitu ambacho kilianguka mahali pale. Walipotazama kwa makini walikuja kugundua kwamba kuna kitu kizito kilianguka pale na kuchimba kabisa sakafu. Walianza kutazama lakini wakaona kama kulikuwa na waya wa umeme ulikuwa umekatika, na walipofuatilia waliweza kuona ulikuwa umekwenda kufungwa vyema kwenye nondo ya dirisha na kushikilia baadhi ya kamba nyingine ambazo hizi zilikuwa zinakwenda kushikilia kwenye neti na kufanya kama eneo la kuanika nguo hivi. Ni kitu gani hiki? Aliuliza vile swali Frank, na huku alikuwa anachuchumaa chini na Inspector James alikuwa nyuma yake. Inaonekana kama kuna kitu kizito kilianguka hapa chini hivi. Inspector James alizungumza vile na huku na yeye alikuwa anachuchumaa kuweza kutazama vyema. Walitulia kwa muda kutazama mahali pale, lakini ghafla waliweza kusikia sauti ya Glory alikuwa anashangaa kwenye meza, na kila mtu alimgeukia kwa kasi na kuanza kumtazama. Naona kuna alama ya kitabu hapa. Glory alizungumza vile na huku alikuwa anaburuza kiganja chake juu ya ubao wa meza. James ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kwenda kutazama, na ni kweli kabisa walikuta alama ya kitabu kwamba kiliwekwa pale na kilikuwa kimefunuliwa. Hiyo alama iliweza kuonekana vyema kama vile kile kitabu kilikuwa kimeungua hivi, na ile majivu yake kwa mbali yalikuwa yamesalia kuweka alama ya kitabu. Lakini sasa kila ambapo alikuwa anapitisha viganja ili kusudi kufuta ile alama ya kitabu, alama haikuwa inafutika. Utasema kwamba ni muhuri uliopigwa kwa wino mzito. Inawezekana vipi sasa hali kama hii? Frenki aliuliza vile swali, na huku na yeye alikuwa anajaribu kufuta ile alama bila kuwa na mafanikio. Hata mimi nashangaa, Glory alijibu vile, na huku alikuwa anaendelea kushangaa. Naona kabisa kuna kitu ambacho kilifanyika hapa. Inspector James alizungumza vile, na huku alikuwa anatoa lezi yake ya mkononi aliweka kwenye jicho lake la kulia ili kusudi apate kutazama kwa makini kwenye ile alama ya kitabu pale mezani. Watu wote walimpisha ili kusudi apate kutazama vyema, na alipotazama kwa makini alikuja kugundua kwamba maandishi yaliyokuwa yanaonekana kwenye meza na yenyewe yalikuwa kama wino ama majivu yaliyoungua. Ukijaribu kufuta yalikuwa hayafutiki. Naona kuna maandishi hapa, Inspector James alizungumza vile, na huku alikuwa anasimama vyema kusudi apate kuyasoma. Uso wa Inspector James ulikuwa unaonekana kabisa kwamba yale maandishi ni kama yalikuwa yanamchanganya, kwa sababu yalikuwa hayaeleweki kabisa yalikuwa yanasomeka vipi. Aliwatazama wenzake bila kuzungumza, na wote walikuwa wanamtazama yeye kuona atazungumza kitu gani, lakini walipoona hana la kuzungumza, ndipo sasa Saidi alipompora ile lenzi na kuanza kutazama yeye, ili kusudi apate kuona ni kitu gani ambacho alikuwa amekutana nacho Inspector James. Saidi mara baada ya kutazama yeye alishia kuguna tu na kunyanyuka, na huku alikuwa anamkabidhi Frank ile lenzi. Vipi tena, kuna kitu gani? Aliuliza vile swali Frank, na huku alikuwa anajiandaa kwenda kutazama pia. Si uangalie sasa na wewe upate kujua kuna kitu gani? Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anamsogeza Frank karibu na meza. Frank aliinama na kisha kutazama, akajikuta alikuwa anakunja uso wake akionyesha dalili ya kutoelewa chochote na kunyanyuka pale ambapo alikuwa anatazama, na huku alikuwa anawatazama akina Inspector James, na huku uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kwamba ulikuwa umechoka. Mbona kama haya maandishi hayapo kabisa kwenye lugha yetu? Frank aliuliza pale swali, lakini hakuna hata mmoja ambaye alimjibu zaidi ya kumshangaa tu. Haraka haraka Groli alichukua ile lenzi na kuanza kutazama kwa makini na yeye, na alichukua muda kidogo kuchunguza, na huku alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa anaanza kuelewa. Maana kwa maandishi kama hayo, hata kama utapewa miaka ya umri wa hii dunia, huwezi kabisa kutoboa kupata maana yake. Alikuwa anazungumza pale Saidi, na huku alikuwa anataka kumtoa Groli. Ngoja kwanza jamani, ngoja kwanza. Groli alizungumza pale na huku alikuwa anaendelea kutazama vizuri. Kumbe, alizungumza pale Groli na kuwafanya wengine wamtazame kwa kumshangaa. Kila mtu alikuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kuzungumza Groli, kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa kwamba yeye ndiyo mtu ambaye alikuwa ameelewa kitu kupitia yale maandishi ndani ya ardhi yenye laana. Alizungumza vile Groli na kila mtu alibaki alikuwa anamshangaa. Unamaanisha kitu gani? Saidi aliuliza vile. Ndio maneno ambayo nayoona hapa. Umejuaje kama yanamaanisha hivyo? Saidi pamoja na Inspector James wakajikuta wote walikuwa nauliza kwa pamoja. Haya maneno naona kabisa yamegeuzwa mbele nyuma, nyuma mbele. Inahitaji akili ya ziada kuweza kuyagundua. Alizungumza pale Groli, na huku alikuwa anachukua peni na karatasi na kisha alianza kuyanakili kama ambavyo yanaonekana kwenye meza. Alipomaliza kuandika aliwaonyesha wenzake, na kweli walikubaliana naye kwamba hivyo ndivyo alivyokuwa anaonekana kwenye meza. Na walipokubaliana na hilo swala, ndipo sasa Groli alipoanza sasa kuyapanga vizuri, na mwisho yalionekana maneno yale ambayo alikuwa amezungumza, na kila mtu alibaki alikuwa anashangaa tu na kukubali ni kweli kile ambacho alikuwa anazungumza Groli. Haya ni maneno yanayopatikana kwenye kile kitabu cha thamani kilichoibiwa kwenye maktaba ya taifa. Alisikika askari mwingine ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na mlango akiwa anazungumza vile. Kila mtu kwanza alimgeukia huyu askari na kumtazama kwa mshangao, lakini Inspector James alibaki alikuwa anawatazama akina Saidi na kuonekana kabisa kama kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza. Saidi alifanikiwa kumuona Inspector James, akajikuta alikuwa anamshangaa na kutaka kujitetea kwa sababu alikuwa anajua kile ambacho afande huyu alikuwa anahitaji kuzungumza. Lakini jamani, hiyo haimaanishi kwamba Godi ndio muhusika pengine. Saidi alikuwa anajitetea vile. Sawa, inawezekana kwamba sio muhusika. Sasa hicho kitabu kilifikaje hapo kwenye chumba chake? Inspector James aliuliza vile swali. Saidi pamoja na Frank kwanza walitazamana, na kila mtu alikuwa anawaza kichwani mwake ajibu kitu gani, na ile wanataka kujibu tu haraka haraka, Groli akawa ameshadakia. Na vipi kama nikisema kwamba hao jamaa waliomteka walikuja naye mpaka hapa kwake wakiwa na hicho kitabu? Groli aliuliza vile swali. Hakuna hata mmoja ambaye alijibu swali lake. Kila mtu alikuwa ametulia tu anatafakari hilo swala. Hapa sasa tunahitaji kujua zaidi kwa nini hiki kitabu kilifika hapa sehemu ambayo Godi anaishi. Inspector James alizungumza vile na huku alikuwa anapiga picha kwenye ile alama na simu yake ya mkononi. Na ni vipi kama hii ilikuwa kopi yake tu? Frank naye aliuliza vile swali. Haya yote naamini kabisa kwamba tutayajua mara baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Inspector James alizungumza vile na huku alikuwa anamalizia kupiga picha kwenye engo tofauti tofauti alizokuwa anataka yeye.
Walipomaliza walitoka nje na huku walikuwa nawaza na kujiuliza sasa huyo ndugu yao atakuwa amekwenda wapi? Na inakuwa vipi kitabu kile kionekane kwamba kilifika hapa chumbani kwake? Walikuwa kila wakijaribu kukubali ya kwamba Godi alikuwa anahusika kwenye wizi wa hicho kitabu. Walikuwa wanakataa kabisa kwa sababu jamaa hakuwa na tabia za wizi hata kidogo. Sasa kama hakuweza kuiba kile kitabu kilikuwa kimefika vipi pale kwake? Ni maswali magumu kwelikweli ambayo kila mtu alikuwa anajiuliza na akili zake zilikuwa zinaishia hapo na kuanza kuwaza upya tena. Lakini bado kila mtu alikuwa anakuja kujiuliza maswali hayo hayo na kutulia. Waliingia ndani ya gari na huku kila mtu alikuwa yuko kimya kabisa. Alikuwa anawaza hilo swala na kuwazua bila ya kuwa na majibu yoyote. Tukielekea sasa kule katika himaya ya Gondwaland, ilikuwa ni mara baada ya siku tatu kupita. Huku kwetu Gondwaland mambo yalikuwa yamezidi kuwa mambo kweli kweli, na ulionekana msafara wa himaya ya mzee mzima huku Kigando walikuwa wanaelekea kule kwenye himaya ya Black Woman, na huo ulikuwa ni msafara wa kwenda kufanya mazungumzo ya amani. Upande wa huku Kigando ulikuwa unawakilishwa na Chongi, alikuwa ndio mkuu wa msafara huo. Alikuwa anasaidiwa na Bandu ambaye yeye ndiye mlinzi mkuu wa himaya ya Gondoland. Lakini pia pembeni yao kulikuwepo na mzee mzima Godi ambaye huyu alikuwa amebeba begi lake lililokuwa na kile kitabu ambacho kilikuwa kinatafutwa kwa udi na uvumba na wale wanawake hatari. Msafara huu ulikuwa ni mrefu kwelikweli, na humo humo kwenye msafara kulikuwepo na watu ambao hawa walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kuiba utaalamu wa wale wanawake ili kusudi waweze nao kutengeneza silaha kama zao na waweze kuingia vitani kusudi waweze kuwaondoa kabisa na kuchukua bwawa lao la maji. Msafara huo ulikwenda mpaka kwenye eneo la makutanio, na Black Woman walikuwa wameshafika muda mrefu tu, na wote walikuwa wamejizatiti kwa ulinzi waliokuwa imara kupitiliza. Da, yani kwa hali hii kweli tunaweza kupata kile ambacho tunahitaji? Chongi alikuwa anamuuliza vile swali mwenzake Bandu ambaye huyu alikuwa amekaa tu pembeni yake. Usijali kabisa kaka, maana kila kitu nimeshakiweka sawa. Bandu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafunua sanduku moja kubwa ambalo hili lilikuwa nyuma yao kwenye gari ambalo lilikuwa linavutwa na farasi. Chongi alipata kulitazama hilo sanduku na kubaki alikuwa anatingisha kichwa. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amekubali kwa ile mbinu ya mwenzake. Kulikuwa kuna wanawake kadhaa ambao walikuwa wamevalishwa kama wale wanawake wa Black Woman, na hiyo yote ilikuwa ni kwamba watakapofika watakwenda kujichanganya na hao Black Woman na kisha wakafanya uchunguzi wao na kwenda kuiba utaalamu. Jamani, kwani hao watu wako huku kwa muda gani? Godi alikuwa anamuuliza vile swali Chongi. Wapo huku kwa muda mrefu tu, lakini ni wakimbizi waliovamia tu. Inamaanisha kwamba hawana muda mrefu sana huku? Ya, ndio. Na ndio hawa pia waliopora sehemu ya ardhi yetu na kujibarikisha wao. Ni kwa nini sasa walipora? Inamaanisha kwamba wana uwezo mkubwa kuliko nyinyi ama? Hapana, hawana uwezo mkubwa sana. Ni vile tu wanatumia silaha ambazo sio za dunia hii. Unamaanisha kitu gani? Godi aliuliza vile na huku alikuwa anashangaa. Maana yangu ni kwamba silaha zao wanazotumia kwenye mapambano ziko mbele kabisa ya miaka yetu tulionayo. Chongi alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea kutazama yale mazingira ambayo ndio walikuwa wanatakiwa kufanyia mazungumzo na maadui zao. Kumbe ndo hivyo. Godi alizungumza vile na huku alikuwa anatikisa kichwa kuonekana kwamba alikuwa ameelewa jambo. Walifika mpaka kwenye lango kuu la kuingilia na walishuka kwenye magari yao ya kuvutwa na farasi, na kisha walianza kukaguana na kuweka silaha zao pembeni, kwa sababu huko ndani walikuwa wanatakiwa kuingia bila kuwa na silaha. Yalikuwa ni mazungumzo ya amani kabisa baina ya hizo pande mbili, na walikuwa hawapatani kabisa kwa muda mrefu. Ndipo sasa walipoamua kujadiliana na kuzungumza pamoja. Watu walipomaliza kukaguliwa sasa walianza kuingia ndani ya eneo la kikao ama mkutano wa amani baina ya hizo pande mbili. Chongi, Bandu pamoja na Godi walikuwa wanaongozana kwa kutangulia mbele, na huku walinzi wao walikuwa wanawafuata kwa nyuma kwa umakini mkubwa. Wakati wanazidi kusogea kwenye eneo maalumu, Kumbe Bwana Amani pamoja na Ino walikuwa wako kwenye eneo la juu kabisa, walikuwa wanatazama mchezo kamili na walifanikiwa kumuona Godi kwa mbali. Ndipo sasa Amani pamoja na Ino walitazamana na kisha kupeana ishara. Mnatakiwa kukaa hapa hapa bila kwenda popote pale. Jida alizungumza vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anashuka kwenye lile eneo, alikuwa anakwenda chini kwenye eneo maalum kwa ajili ya kuzungumzia. Jida alishuka chini na kwenda taratibu katika eneo maalum, na huku juu Amani pamoja na Ino walikuwa wanazungumza ya kwao, na kubwa zaidi walilokuwa wanazungumza ilikuwa ni juu ya kumpata Godi kwa urahisi, na kama wakimpata huyo mtu basi ndio tiketi yao ya kurejea duniani itakuwa imewadia. Je, watafanikiwa kupata kitabu kutoka kwa Godi na kisha kutoroka kurejea duniani kama ambavyo walikuwa wamepanga? Huku duniani msako wa kumsaka Godi bado ulikuwa unaendelea. Watu wameshaanza kumshuku kwamba Godi alikuwa ni mwizi kwa sababu alama za kitabu kile ambacho kilikuwa kimeibiwa kule maktaba ya taifa zilionekana kule kwenye chumba chake. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Tutazidi kusonga mbele huku tukiwa ndani ya ardhi yenye laana.